Assalamu alaikum ndugu msikilizaji wangu, ni furaha zaidi kwamba tumeonana tena katika siku hii ya leo, tukiendelea na simulizi yetu ya Taa ya Ajabu. Hadithi hii imetungwa na mtunzi wetu kipenzi Alex Wamilazo King, mfalme wa watunzi, mwenye namba za simu 0762145481. Kwa pembeni yangu yupo Mohamed S. Kidoa, Doa bin Doa Chafu, akioga hasafiki wala akisafika hatakati. Ni mimi msomaji wako Omary Yusuph, mwenye namba za simu 0655 177 170. Nipatie sikio lako. Kama ilivyo ada, kabla hatujaendelea katika sehemu hii mpya ya leo, tunapata ukumbusho wetu katika sehemu iliyopita, sehemu ambayo ilikuwa ni sehemu ya 5. Sauti ya mama yake wa kambo Achiwalila ilisikika, sauti ambayo ndiyo iliyomtoa Achiwalila katika dimbwi la mawazo.
Achiwalila,
Be mama.
Achiwalila baada ya kuitwa na mama yake wa kambo, aliitika kisha akafuta machozi yake haraka haraka kwa mikono yake. Baada ya hapo ndipo akaitikia wito.
Hivi Achiwalila, unakaa tu unajifanya huoni? Wa kipofu, huoni kama kuni zimeisha?
Achiwalila aligeuka upande ambao ndiko ulikuwepo mti, ambapo katika mti huo ndiko kuna kuegeshwa mzigo wa kuni. Baada ya kugundua kuni zimekwisha, ndipo alipoongea na mama yake.
Lakini mama, mimi sikujua kama kuni zimekwisha.
Au ndo unasubiri hao wasomi waje mwende kuni? Kwa taarifa yako, hao ni wasomi, hawezi enda kuni hata siku moja, wala sio enda kuni kama wewe.
Hapo ndipo tulipoishia katika sehemu yetu ya 5, na sasa tunaendelea katika sehemu yetu mpya hii ya 6. Baada ya mama yake wa kambo Achiwalila kumsemesha kuhusu kwenda kuni pamoja na watoto wake Mihayo na Wini, yatima Achiwalila alilipinga swala hilo kwa kusema.
Hapana mama, halikuwa kusudio langu mimi kuwasubiria Mihayo na Wini. Nitakwenda tu mimi mwenyewe mama yangu, nitakwenda.
Alisema maneno hayo Achiwalila, kisha akaongezea maneno yake kwa kusema.
Lakini mama, mimi njaa inaniuma mamangu. Nilikuwa naomba nipatie chakula mamangu kidogo tu, nipate kula niende kuni mamangu.
Maneno hayo ya yatima huyo yalimshangaza sana mama yake wa kambo. Ndipo hapo mama huyo alinyanyuka kutoka kwenye kigoda alichokuwa amekalia huku akifua nywele zake. Alifoka sana mama huyo kwa kusema.
Ni kwa nini hutaki kunielewa we mtoto wewe? Eh? Nilishakwambia mimi si mama yako. Kamuombe chakula mama yako huko kaburini, sio mimi. Kwa nini unielewi chokoraa wewe? Eh?
Alisema hivyo kwa ukali mama yake wa kambo Achiwalila. Kwa hakika chozi kunako jicho moja lilimtoka yatima Achiwalila. Haikuchukua muda, jicho lingine nalo likatoa chozi. Hivyo Achiwalila akawa analia bila kutoa sauti. Na mwishowe alisema kumwambia mama yake wa kambo.
Mama, mimi ni kama mwanao mama. Kumbuka, hata mimi sikupenda mama yangu afariki. Nilitamani na mimi kuishi na mama yangu. Nione huruma, nione huruma mama yangu. Mimi ni yatima. Mama, kwa nini uliniacha mama yangu? Tazama mwanao ninavyoteseka mama. Mama yangu, nitapata wapi msaada tena mimi? Nasikia njaa mama yangu.
Alisema yatima huyo huku machozi yakimdondoka. Hapo mama yake wa kambo alichukua fimbo na kisha akaanza kumcharaza, hali iliyomfanya yatima huyo kupaza sauti huku akisema.
Nisamehe mama.
Wewe si kiburi eh? Sasa nakukomesha leo.
Nisamehe yatima mimi mamangu. Yangu naenda kuleta kuni mamangu.
Funga domo lako.
Sasa tunaenda kuleta kuni.
Kimya, funga domo lako. Wewe si kiburi eh? Ngoja nikukomeshe kwanza leo. Na utanitambua.
Punde si punde mama yake wa kambo Achiwalila alizama ndani na kumwacha Achiwalila akilia sana. Baada ya muda mchache mama huyo alitoka ndani akiwa ameshika panga mkononi. Oh, maskini yatima Achiwalila, sijui anataka kukatwa kichwa. Wakati mama huyo anainua panga hilo na kulirusha uelekeo aliokuwepo Achiwalila. Oh, maskini Achiwalila. Achiwalila alijinamia na kuficha sura yake kwa uoga sana pindi pale ambapo panga lilikuwa linakuja kwa kasi sana upande aliyokuwepo. Ulipita ukimya sekunde kadhaa. Hapo Achiwalila alianza kufunua macho yake taratibu sana na kuukagua mwili wake.
Baada ya kukagua mwili wake, Achiwalila alipeleka macho pembeni ya miguu yake. Ndipo aliona panga lile lilikuwa pembeni ya miguu yake. Hivyo mama huyo hakuwa na nia ya kumdhuru Achiwalila. Ndipo mama huyo akasema,
Nadhani umeliona panga hilo butu. Nataka haraka sana ukanitafutie kuni. Mjinga wewe, unamlilia nani sasa? Hebu fanya haraka pumbavu wewe.
alisema mama huyo kwa msisitizo sana. Achiwalila akipandisha kwikwi aliinama na kuokota panga hilo, kisha akazipiga hatua polepole kuelekea polini ili kuchanja kuni alizoagizwa, ilhali tumboni akiwa na njaa kali, pia uchovu wa nguvu kazi aliyoitumia kufanya kazi za nyumbani. Mwili wake Achiwalila ulikuwa ukimuuma kila mahali. Mapigo ya moyo yalimuenda mbio sana Achiwalila. Wakati yatima Achiwalila akiwa njiani anaelekea porini kuchanja kuni, alikutana na Mama Walemi. Mama Walemi alimfahamu vyema sana Achiwalila, kwani marehemu mama yake Achiwalila na mama huyo walikuwa majirani kipindi cha nyuma, kabla Mama Walemi hajahamia kijiji cha pili. Hivyo Mama Walemi alipomuona Achiwalila kwa mbali alifurahi sana, lakini furaha yake hiyo haikuchukua muda, ilitoweka, kwani alikumbuka kuwa Achiwalila alifiwa na mama yake. Na hapo mama huyo alitamani sana ajue ni maisha gani anayoishi yatima huyo baada ya kufiwa na mama yake.
Ujambo mtoto mzuri?
Sijambo mama Walemi. Shikamoo.
Marahaba. Baba jambo?
Mama Walemi aliongeza akisema hivyo, lakini Achiwalila kabla hajamjibu Mama Walemi alishusha pumzi kisha akamwambia.
Baba alisafiri, kwa hiyo nimebaki na mamangu wa kambo.
Alisema hivyo Achiwalila. Mama Walemi alishtuka kusikia habari hiyo kwa mshangao mkubwa sana. Alimuuliza Achiwalila.
Kwani babako alioa mke mwingine baada ya mamako kufariki?
Ndiyo.
Alisema hivyo Achiwalila huku taratibu taratibu akipiga hatua zake kupishana na mama huyo. Lakini kabla Achiwalila hajampita Mama Walemi, Mama Walemi alimshika mkono Achiwalila kisha akamtaka wakae chini japo dakika 5 ili wazungumze kwa kina zaidi.
Mama Walemi alitaka amuulize Achiwalila maswali kadhaa kadhaa ili ajue kuwa anaishi vipi na mama yake wa kambo. Lakini jambo hilo Achiwalila alilikataa katu katu. Alidai kuwa anawahi porini kuchanja kuni, kwani mama yake wa kambo alimdai Achiwalila awahi kurudi nyumbani. Endapo akikaa na mama Walemi atachelewa kurudi nyumbani, hali ambayo anaweza kupigwa kama mbwa mwizi. Mama Walemi alimshangaa sana Achiwalila kwa kukataa ombi lake. Hofu ilimjaa sana moyoni mwake. Alitilia hofu maisha ya yatima huyo, na hapo alianza kuhisi kuwa huenda maisha anayoishi Achiwalila yakawa ya mateso sana kutoka kwa mama yake wa kambo. Wakati mama huyo aliwaza hivyo, Achiwalila alimuaga. Mama Walemi alimtazama usoni yatima Achiwalila, akagundua kuna kitu. Kitu hicho hakika si kingine, ni chumvi chumvi ambazo zilikuwa zimetokana na machozi yalikuwa yakimtoka Achiwalila. Hivyo mama Walemi aliamua kujihakikishia kabisa kuwa Achiwalila hakika anapata taabu sana. Achiwalila aliondoka na kumwacha mama huyo akimsindikiza kwa macho yake. Na mwishowe, baada ya Achiwalila kupotelea kwenye majani marefu yaliyokuwa yamefungamana njiani, mama Walemi alisikitika sana kwa kutikisa kichwa, kisha naye akaondoka zake huku akiongea na moyo wake.
Lazima nipite nyumbani kwao ili nikamwone huyu mwanamke, maana mwenye roho mbaya kwa macho tu utamjua, maana uso wake utaukuta mkavu kama kisigino chenye magaga.
Alijisemea hivyo mama Walemi, wakati huo akipiga hatua haraka haraka kuelekea kijijini anakoishi Achiwalila, ambako huko naye mama Walemi aliishi hapo zamani. Upande wa pili, Achiwalila alifika porini na kisha alianza kukata kuni haraka haraka. Kuni nyingine Achiwalila aliziokota chini, kuni ambazo zilikauka zenyewe kutoka mitini na kudondoka chini. Kwa muda wa nusu saa aliutumia kutimiza mzigo wake wote wa kuni. Alijitwika hima Achiwalila alianza safari ya kurudi nyumbani. Wakati huo mama Walemi alifika nyumbani kwa kina Achiwalila. Alimkuta mama yake wa kambo Achiwalila akiwa amekaa na wanawe wakiongea maongezi mbalimbali. Miongoni mwa maongezi hayo yalikuwa yakihusu mitihani ya shule. Maongezi hayo yalikuwa yakilenga sana ugumu wa mitihani walioipata shuleni kwao wanawe. Hakika mama Walemi maongezi hayo yalimsikitisha sana, na ndipo aliingilia maongezi hayo kwa kuwakatisha na kuongea yeye kwa jazba sana. Msikilizaji wangu, muda wetu umetuishia.
Sina budi kurudisha sikio lako kwako kwa kusema kwamba tukutane tena katika kipindi kijacho usiku ujao. Hii ilikuwa ni sehemu ya 6. Hivyo basi kesho tutakutana tena usiku mwingine kwa sehemu ya 7. Usiku mwema na bye bye.